Sikwambii huko chini, mashehe wa kata na timu zao, mashehe wa wilaya na timu zao, mashehe wa mikoa na timu zao, na wengine huko mbele hawatajiki majina na timu zao. Watu kila kukicha wanatafuta yule anaharibikiwaje. Kila kukicha watu wanatafutiana sababu tu. Sasa niwaombe kupitia hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda huu tunaotumia kwenye hasadi na majungu, hebu tumia muda huo kujibana, muombe Mungu atengeneze maisha yako na familia yako. Acha kuhangaika na maisha ya watu. Ukishindwa kufanya ya kwako, utahangaika na ya wenzako yasiyokuhusu. Uislamu umepiga marufuku shobo. Min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Ili ionekane moja katika alama kwamba Uislamu wako upo sawa sawa, kutohangaika na yale ambayo hayakufai, si saizi yako, hayakuhusu. Dili na yako. Uislamu umekataza shobo hata kwenye elimu. Wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, acha shobo. Usijitie tie kwenye mambo ambayo huna taaluma nayo. Uislamu piga marufuku shobo. Hebu kila mmoja akae kwenye nafasi yake. Huna kazi, huna kibarua, huna shamba, chukua subha yako, jifiche ndani, ongea na Mungu, muombe Mungu akupe kazi, akupe kibarua. Jamii hii iliyosifiwa na Qur'ani, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun. Iko wapi ile a'laun tuliyoambiwa kwamba sisi Waislamu ndio VVIP? Iko wapi? Inaonekana tunashuka. Qur'ani inadanganya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni muongo? Ya subhana, hasha wakala. Sisi hatujakaa mkao wetu. Wakati unahangaika kumuharibia yule, huna watoto, watoto wako unawasomesha, afya zao nzuri unawatibia, wanavaa vizuri kiungwana. Kwa nini usihangaike na wanao? Unahangaika kumharibia fulani katika maisha yake. Hebu rudi kamuombe Mungu atengeneze yako, achana na mambo mengine. Kuna watu, juzi nilisema mahala, Mungu atunusuru sote kwa ujumla, umma wa Mtume Muhammad. Mfano mbaya kautoa Mwenyezi Mungu. Kuna watu walivyo kama mbwa. Kuna watu maisha yao ni kama mbwa. Ukimsaidia atakuchukia, ukimnyima anakuchukia. Maisha haya yapo kwenye dini, yapo kwenye siasa, yapo kwenye biashara. Maisha yao yapo hivyo kama mbwa. 176 Al-A'raf, 176 Al-A'raf. Ishi na Qur'ani. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhath au tatrukhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yahdharun. Kumbe mwanadamu aweza kuwa na neema fulani Akiheshimu na kuithamini, yaweza kuwa sababu ya kuachivu katika maisha kwa kuheshimu neema aliyopewa na Allah. Wa bilaks, unaweza ukaneemeshwa na Mwenyezi Mungu neema fulani ukakosa kuheshimu, ikawa sababu ya wewe kuporomoka katika maisha. Mungu anasema kisa kilikuwa cha Balaam. Hatuhitaji kuzungumzia hicho kisa, tunahitaji haya maneno tuyalete kwenye maisha yetu ya kila siku. Allah anasema, na laiti tungalitaka huyo bwana tungemnyanyua kupitia hizo neema mbalimbali tulizompa, elimu na angenyanyuliwa. Sasa kikwazo kilikuwa nini? Mungu anasema walakinahu akhlada ila al-ardh. Shida ilikuwa hii, lakini yeye aliamua kung'ang'ania starehe za dunia, aliona ndiyo mpango mzima. Kilichofuata wattabaa hawahu wa thumma hiyo, kisha akaamua aishi atakavyo kufuata na kuendekeza matashi yake. Watu sampuli hii waliokuwa na neema wasiziheshimu na kuzithamini, Mungu anawatolea mfano. Mfano wa hawa ni hauna tofauti na mfano wa mbwa. Qur'ani inasema 176 Al-A'raf, ishi na Qur'ani. Ni kama mbwa. Mbwa ukimtimua kwa mawe, intahmil alai hamala ala, ukimtimua yalhath, atahema na kufoka, au tatrukuhu yalhath, na ukimwacha ndio hivyo hivyo. Kama kwenye siasa tu mfano, lakini kama kwenye siasa kuna watu ukiwapa cheo watakuchukia na ukiwanyima cheo watakuchukia. Ukiwapa watapiga kelele, ukiwanyima watapiga kelele, kwa sababu famathaluhu kamathalil kalbi. Kuna watu kama mbwa, yani ukimpa robo anaamini na hiyo robo uliokuwa nayo pia anastahiki yeye. Ukimpa nusu anaamini na nusu uliobaki nayo pia ya kwake. Akikosa nafasi ya kwa wewe anabeba kisanduku cha sadaka msikitini, ataanzisha fujo msikitini. Ukimpa ataanzisha fujo msikitini. Kaja kutangaza shida, umemsaidia, ataleta kusema vibaya mitaani, anajifanya ana hela, mimi nimempima tukatoa. Akija kutangaza shida, ukimnyima, yule jamaa ana roho mbaya, yani msimuone vile kuswali tu uongo, yule ana roho, yani utakachomfanyia. Mashehe haya wanatakiwa wayakumbuke na wanasiasa wayajue, wasihangaike na watu ambao maisha yao kama mbwa chuku chuku, kama Qur'ani ilivyosema. Hapa mjini kuna watu wanatupa shida kwa sababu ya tabia zao. Famathaluhu kamathalil qalbi. Sasa sio huyu, tusikiliza maneno ya mbele, Mungu anasema nini? Dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina. Sio huyo tu, huo ndio mfano wa mifumo ya maisha ya jamii ambayo walioamua kupuuzia neema tulizowapa. Hebu ridhika, huyu mwenzio kapewa ilmu ya hadithi, rizika hiyo. Wewe umepewa mtaalamu wa fiqh, rizika. Usitake kila kitu ujue wewe. Hebu ridhika mgao wa Mungu. Inawezekana usinielewe, subiri, ukishashiba pilau utanielewa. Tunaishi na watu wanatusumbua, yani wao kazi yao ni kuharibu kila siku. Na siku zote nawaambia watu, mwanamke hatari sana ni yule ambaye ulipokuwa unaishi naye alikuwa anakuheshimu na kukutetea, siku uliyomuacha basi yeye ndio alikuwa anatangaza ubaya wako. Huyu mwanamke hatari sana. Unanielewa? Lakini ulipokuwa unaishi naye alikuwa anakuheshimu na kukutetea, siku uliyompa talaka ndio siku ambayo anaanza kukuchamba kwa lugha zao. Huyo mwanamke denja, bora uishi na nyoka. Sasa kwa hadithi ya Tirmidhi nifunge hapa, kwa hadithi ya Imamu Tirmidhi iliyopokelewa kutoka kwa Abu Huraira, Bwana Mtume Muhammad anachosema, Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Kama una shida, unataka unyanyuke kama alivyonyanyuka fulani, njia nyepesi, password anaitoa Bwana Mtume Muhammad, ud'u Allah. Jijengee utamaduni wa kumwomba Mwenyezi Mungu. Muombeni Mungu, na we utakuwa ipo siku kama Mungu kapokea atakupa japo ushehe wa wilaya. Na Mungu kwa ufundi wake, ukimuomba kwa ikhlasi, sikiliza maneno mbele, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Maana yake nini? Inawezekana Mungu kapokea dua yako, ulikuwa unautaka ushehe wa mkoa asikupe wewe, atakuja kumpa mwanao au mjukuu wako. Kaona wewe ukipata ushehe wa mkoa utasumbua mjini hapa. Hasadi zimezidi, muombeni Mungu. Hatutazamani vizuri, mapenzi ya kinafiki. Imamu na imamu wanaishi kimchongo, muadhini na muadhini wanaishi kimchongo, shekhe wa ngazi fulani na baraza lake la mashehe ndio usiseme. Usishangae ukakuta shekhe wa wilaya na katibu wake, shekhe wa mkoa na katibu wake wanaishi kimchongo, unafiki mtupu. Alafu tunasema sisi wana dini. E bwana, nendeni mkamwombe Mungu. Ud'u Allah, kuwa na ikhlasi, wa antum muqinuna bil ijaba. Inawezekana unaomba sana hayawi, tatizo nini? Wa'lamu, wa'lamu, tambueni, anna Allah la yastajibu min qalbin ghafilin lahin. Ndio yale ninayosema hata mwezi wa Ramadhani, umekaa kwenye feni, umelala, tumbo lishakolea maharage, umekaa yatawabu tubu, unategemea Mungu anapokea? Hawezi kupokea dua ya sampuli hiyo. Umetegesha miguu, utafikiri upo Rufiji unachoma mahindi. Mungu apokei dua hizo, tutaomba sana. Unaomba dua, mwili upo kwenye dua, akili ipo katika siku ya wananchi au Simba Day. Huku unaomba dua, lakini akili yako, Mungu nijalie watoto wangu wawe wema, wafanye vizuri, lakini akili yako haiko pale, unafikiria siku ya wananchi. Mungu hawezi kupokea dua hiyo. Na ndio maana Yasini 600, Kul huwallahu 7000 hayawi. Lakini kwa nafasi hii, maimamu, walimu, mashehe, muogopeni Mwenyezi Mungu, ombeaneni mazuri. Tunajihaibisha kwa kuwapizana na kuombeana mabaya. Mbaya sana, ni hatari. Yaani mtu kakaa tu, yule kakaa pale atashuka tu, atake asitake, yule mwache ajidai, tuna ushehe wake wa wilaya. Yule hata akitoka huwi wewe wala huwi babako. Mtume Muhammad ametutaka tuishi hivyo kwa vitu viwili, al-ikhlasu fil ibada wal insafu fil haya, ay fil muashara. Tunapokuwa katika ibada tufanye ikhlasi, na katika maisha yetu tufanyiane insafu, tukunjuliane nafsi. Habari ya kuushika mkono wa shehe mkoa unabusu, lakini unasema utakoma wewe. Haya maisha gani ya kishamba haya? Mwisho kwenye mada hii nakaa chini. Mwisho utanisame Sheikh Abbas, sikujua kama nitasema, lakini kwa sababu mmenipa basi nikipaisha basi, lakini naamini penalti ya mwisho sipaishi. Mwisho, muungwana aliyeleleka anathamini kwao. Mwenye kupondea kwao mchunguzeni vizuri, ima hapo anapojinasibisha kuwa kwao si kwao mkimbizi au ni mtumwa.
Sisi kama waungwana, Waislamu wa Tanzania, tuipendeni nchi yetu, tuache habari za kitumwa, tusiitamanie nchi yetu mabaya. Huu ni utumwa. Muungwana hawezi kuitamania nchi yake mabaya. Kuweni na wasiwasi na watu hao, kwa sababu yeye hata akifa watoto wake watabaki. Unaitamania mabaya nchi yako, watoto wako watakwenda kuishi wapi hata wewe ukifa? Waislamu, kila tulipo tuiombeeni mazuri nchi yetu, kwa sababu ndipo tulipo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.